Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, akina mama na akina baba pia, napenda kuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu. Napenda kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitumie fursa hii kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza shekhe wetu Sheikh Abu Hamza hafidhahullah, ambaye alikuwa naye katika kiti hiki nilichokikalia kabla ya mimi. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza shekhe wetu Sheikh Muhammad Bahero, ambaye hivi sasa yeye ndiye aliyemalizia muhadhara wake na hatimaye mimi nitakuwa ni muhadhir wa mwisho. Ndugu zangu akina mama, mada ambayo nimependa kuwaletea leo ni mada nyeti, ni mada muhimu, ni mada ambayo huenda ikatusaidia familia nyingi za Kiislamu. Mada yangu inasema almu'taddat as-sitt, wanawake wa aina sita wanaotakiwa kukaa, wanawake wa aina sita wanaotakiwa kukaa eda. Ndugu zangu akina mama, kuna ibada katika Uislamu huitwa ibada ya eda, na ibada hii ya eda ni shar'un min shara'i llah, ni sheria katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na eda maana yake, wapo waliosema ni neno lililotokana na adda ya uddu, ni kile kitendo cha mwanamke kusubiri na kuhisabu masiku yake tangia aachwe na mume wake au afiwe na mume wake au ajivue katika ndoa au kadhi aivunje ndoa. Eda zinasababishwa na vitu mbalimbali. Akina mama wa Kiislamu, kutokana na muda, nataka leo niwasomee wanawake wa aina sita Wanaotakiwa kukaa eda. Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye anapaswa kukaa eda, iwe eda yake imetokana na talaka au imetokana na kufariki kwa mume au imetokana na faskhun lilaqd. Mwanamke wa kwanza anayetakiwa kukaa eda ni mwanamke mjamzito atakayeachwa na mume wake au akafiwa na mume wake. Sheria inasema mjamzito inafaa kumwacha. Wanawake wengi hilo hawalijui. Mwanamke akiwa mjamzito akiachwa, wao wanahisi ya kuwa talaka hii haiswihi kwa sababu yeye ni mjamzito. Lakini sheria imekubali na imepitisha talaka ya mwanamke mjamzito. Kwa hiyo ikitokea wewe ukawa mjamzito ukaachwa na mume wako, ukae ukifahamu ya kuwa talaka ile imeswihi, au ikitokea umejivua katika ndoa au kadhi ameivunja ndoa, sheria inakutaka mjamzito ukae eda, na muda wako wa kukaa eda ni mpaka pale utakapojifungua. Na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika Suratu Talaq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahun. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna, na wanawake wajawazito ambao watakuwa wamefiwa na waume zao au wameachwa na waume zao au kadhi amevunja ndoa zao, wanapaswa wakae eda, na eda yao itaendelea mpaka pale watakapojifungua. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza anayetakiwa kukaa eda ni mwanamke atakayeachwa na mume au akafiwa na mume au kadhi akaivunja ndoa yake, ili hali yeye ni mjamzito, anapaswa akae eda, na eda yake inategemeana na ujauzito wake. Kwa mfano, mwanamke ikiwa ataachwa leo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2022 akiwa mjamzito, tena mwezi wa mwisho mwezi wa 9, kesho Jumatano tarehe 25, kesho Jumatatu tarehe 25 akijifungua, tayari eda yake imekwisha isha. Na ikiwa mwanamke ataachwa hali ya kuwa ni mjamzito wa ujauzito mdogo, itabidi akae eda iliyo ndefu, maana eda yake sheria imefungamanisha na kujifungua kwake. Huyu ni mwanamke wa kwanza, ndugu zangu akina mama. Mwanamke wa pili ambaye anapaswa kukaa eda ni mwanamke atakayefiwa na mume wake. Mwanamke atakayefiwa na mume wake, sheria inasema anapaswa akae eda miezi 4 na siku 10, kama ilivyokuja katika Qur'an katika Suratul Baqara aya nambari 234, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Na wanawake watakaofiwa na waume zao wanapaswa wakae eda miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo mwanamke wa pili ni mwanamke atakayefiwa na mume, eda yake ni miezi 4 na siku 10. Masala hapa, kabla sijaendelea na mwanamke wa tatu, akina mama, mwanamke kaolewa leo, nikah imepita, mwanaume ameambiwa akamfate mke wake maghrib. Mwanaume akiwa kwenye gari anakwenda kumfata mke wake, akapata ajali, akafariki papo kwa hapo. Je, bibi harusi atakaa eda au hatokaa eda? Jawabu, bibi harusi atakaa eda. Sasa shekhe, inakuwaje hii? Qur'ani imesema katika Suratul Baqara aya nambari 234, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Mwanamke atakayefiwa na mume wake, awe mume amekwisha mgusa au hajamgusa, kitendo cha nikah kupita na ule uzito wa umauti, sheria inasema lazima akae eda, na mwanamke huyu atamrithi mume wake pia. Lakini mwanamke kaolewa labda asubuhi, mume ameambiwa amfate mke wake maghrib, katika salatu al-asr mume kasema nimemwacha mke wangu bila ya kumwona wala kumgusa, atakaa eda au hakai eda? Mwanamke huyu hatokaa eda. Wanawake, nataka muwe makini, msije mkachanganya mambo mawili katika sheria. Mwanamke aliyeolewa kisha akafiwa na mume hali ya kuwa hajaguswa, huyo lazima akae eda kwa sababu ya uzito wa umauti, na Qur'ani imesema hivyo katika Suratul Baqara aya nambari 234. Lakini mwanamke aliyeolewa kisha kabla ya kuguswa na mume, mume kaamua kumwacha, huyo hana eda. Ushahidi wa hili ni Suratul Ahzab, Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, pindi mtakapowaacha wanawake wa Kiislamu, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwaingilia, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hawana eda kwenu. Kwa hiyo mashekhe wanawake wako aina ngapi? Wawili. Mwanamke aliyeolewa kabla ya kuingiliwa na mume, mume akafa, anakaa eda hakai eda? Anakaa eda. Lakini mwanamke wa pili ni mwanamke aliyeolewa hali ya kuwa hajaguswa, kisha mume akaamua kumwacha, huyo hana eda. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, katika wanawake sita wanaopaswa kukaa eda tumesema mjamzito. Mwanamke mjamzito akiachwa, talaka imeswihi, imepita, na eda yake atakaa mpaka atakapojifungua. Na mwanamke wa pili Ni mwanamke aliyefiwa na mume, mume wake amefariki, huyo anapaswa akae eda miezi 4 na siku 10. Na eda ya kufiwa ina masharti tofauti na eda zingine. Mwanamke akifiwa anapaswa akae eda miezi 4 na siku 10, kisha anakatazwa mambo manne. Anakatazwa kupaka wanja, anakatazwa kupaka perfume, kuweka udi, kujifukiza. Jambo la tatu, amekatazwa kuvaa nguo yenye zina, yenye urembo, marembo. Na jambo la nne, amekatazwa kutoka nje ya nyumba yake isipokuwa kwa dharura kubwa kabisa. Sheria imesema masharti ya mwanamke aliyefiwa eda yake ni mambo hayo: asipake wanja, asipake ud, perfume, asijifukize, asivae nguo ambayo yenye urembo, asitoke nje ya nyumba yake ila kwa dharura. Masharti mengine yote mnayosikia kina mama ni ya uongo. Siku hizi kuna masharti, shekhe wangu, mwanamke hata kuongea anaambiwa angoe sauti ya chini. Wenyewe wanajua, tunaona wanacheka. Badala ya kusema assalamu alaikum, assalamu alaikum, unatakiwa uongee hivyo, upo kwenye eda wewe. Nani kasema uongo huo? Haifai kuangalia mawaidha. Asifungue YouTube akaangalia mawaidha, haram. Nani kasema? Nani kasema hatakiwi kupika, hatakiwi kuoga? Miezi 4 na siku 10 hujaoga, si utakuwa kama marastaman hawaogi? Unaoga, lakini lazima ujiepushe kuoga na shampu ambayo ina manukato na sabuni ambayo ina manukato. Oga na kawaida, sabuni ya kawaida ambayo hainukii. Tayib, huyu ni mwanamke wa pili aliyefiwa na mume. Mwanamke wa tatu anayepaswa kukaa eda ni mwanamke aliyeachwa na mume, aliyepewa talaka. Na hapa kina mama, nataka munizingatie kweli kweli. Wanawake maskini wa Mungu, ama wanadanganywa au wanadanganyana. Shebaro, umesikia neno hilo? Wanawake maskini wa Mungu ama wanadanganywa au wanadanganyana. Siku hizi mwanamke akipewa talaka anakwambia eda yake anakaa miezi 3. Nani amekwambia kila mwanamke akiachwa lazima akae eda miezi 3? Qur'ani haikusema wanawake wote mkiachwa eda yenu miezi 3. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani imesema inategemea. Yule ambaye anapata hedhi atakaa eda kwa kuhesabu hedhi zake tatu. Yule ambaye hapati hedhi atakaa eda kwa kuhesabu miezi 3. Sasa siku hizi anayepata hedhi, asiyepata hedhi, wakiachwa, shoga, miezi yangu mitatu nishamaliza, shoga, shosti, nishamaliza shosti miezi 3. Shosti aliyekwambia miezi 3 nani? Kama wapata ada yako, kama wapata siku zako, Qur'ani inakwambia eda yako uihisabu kwa mujibu wa hedhi yako.
Walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Walmutallaqatu, na wanawake walioachwa, yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanapaswa wakae eda kwa quru tatu. Ulama wameikhtilafiana quru ni nini. Wako waliosema quru ni hedhi tatu, na wako waliosema quru ni tahara tatu. Waliosema quru ni tahara tatu wanakusudia hivi: unatakiwa ukiachwa uachwe ukiwa msafi, kisha unahesabu mzunguko wako umezunguka, umepata hedhi, kisha hedhi imeisha ukapata tahara. Wanasema hii ni tahara ya kwanza, hesabu. Utahesabu tahara ya pili, tahara ya tatu, umegomboka, si mke wa mtu tena. Na waliosema quru manake ni hedhi, wao wakasema mwanamke anapaswa aachwe hali ya kuwa ni msafi, hayupo katika hedhi. Na wanaume hapa sikilizeni, bahati nzuri mmejileta wenyewe hapa, hata ingawa mko wengi, lakini mmejileta wenyewe. Ikibidi kumwacha mke, hakikisha unamwacha hali ya kuwa yuko msafi, tena fi tuhrin la tujami'ha fihi, katika usafi ambao hupaswi kumwingilia. Lakini siku hizi wanaume anaweza kumwacha mke wake hata kama yupo kwenye hedhi. Talaka hii inaitwa talaqul bid'i, talaka ya kibid'a, talaka ambayo mume akiitoa anapata dhambi. Jumhur wanasema talaka hii imetuka, imepita na imeswihi. Kwa hiyo akina mama wenye kupata hedhi, ukiachwa ukiwa msafi, unahesabu eda yako kwa hedhi tatu kama walivyosema baadhi ya ulama, quru ni hedhi tatu, au utahesabu kwa tahara tatu kama walivyosema baadhi ya maulama. Maulama wameikhtilafiana juu ya neno la quru ni nini, ni tahara au ni hedhi. Almuhim, kipimo cha mwanamke anayepata hedhi atakayeachwa, kipimo cha eda yake ni kusikilizia siku zake na wala sio miezi, kwa sababu kuna wanawake wanaweza wakapata hedhi katika mwezi mmoja mara mbili. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja na nusu watakuwa wamemaliza nini? Eda imeisha mwezi mmoja na nusu. Huyu ni mwanamke wa tatu. Mwanamke wa nne anayetakiwa kukaa eda ni mwanamke aliyeachwa kisha hapati hedhi, ama kwa sababu ya umri wake ni mdogo au umri wake ni mkubwa au chochote kimemtokea, hedhi yake imeshakoma. Huyo sasa ndiye sheria inasema akiachwa atahisabu eda yake kwa miezi mitatu, kwa sababu kipimo cha hedhi kwake hakipo tena. Na hii imekuja katika suratu At-Talaq, Allah aliposema wallai yaisna min almahidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidn, wanawake walioachwa na waume zao kisha hawapati hedhi, wameshakoma, hao watakaa eda kwa miezi mitatu. Na wanawake ambao wameolewa bado wadogo, labda hedhi bado hawajaanza kupata, naye akiachwa kipimo chake cha eda ni miezi mitatu.
Hapa tumepata wanawake wangapi jamani? Katika aya hii wanawake wawili. Kuna mwanamke anayetakiwa kukaa eda kwa kuhisabu hedhi tatu, na kuna mwanamke anayetakiwa kukaa eda kwa kuhisabu miezi mitatu. Mwanamke anayetakiwa kukaa eda kwa kuhesabu hedhi tatu ni yule anayepata hedhi, anatakiwa eda yake aihisabu kwa mujibu wa hedhi zake. Na mwanamke anayetakiwa kukaa eda miezi mitatu, huyo ni mwanamke ambaye ameachwa, lakini kwa bahati mbaya hapati tena hedhi zake. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza anayetakiwa kukaa eda na eda yake ni miezi, eda yake ni hadi kujifungua kwake, ni mjamzito. Na mwanamke wa pili anaikaa eda miezi 4 na siku 10 ni mwanamke aliyefiwa na mume. Na mwanamke wa tatu anayetakiwa kukaa eda tena kwa kuhisabu hedhi tatu ni mwanamke aliyeachwa hali ya kuwa anapata hedhi. Na mwanamke wa nne anayetakiwa kukaa eda tena kwa mahisabu ya miezi mitatu na si vinginevyo ni mwanamke aliyeachwa hali ya kuwa hapati hedhi. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi mashekh, tuna wanawake wangapi? Tuna wanawake wangapi jamani? Tuna wanawake wanne, si ndio hivyo eh? Ama mwanamke wa tano, mwanamke wa tano anayetakiwa kukaa eda na eda yake ni hedhi moja. Akina mama mnajua ya kwamba kuna mwanamke eda yake ni hedhi moja tu, akipata hedhi moja ameshagomboka. Huyo ni nani? Mwanamke huyu si mwingine isipokuwa ni mwanamke atakayejihului katika ndoa, atakayefanya khulu, kujivua katika ndoa. Na hii kujivua katika ndoa imekuja katika sunna, na khulu ya kwanza imetokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maryam bintu Qais alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, mume wangu la aibu alayhi dinan wala khuluqa, la aibu alayhi dinan wala khuluqa, mume wangu hana aibu, hana aibu, hana weakness katika dini wala katika tabia, lakini maumbile yake hayanivutii. Ghaira anni akhsha al-kufra fi al-islam, mimi ninaogopa kukufuru katika Uislamu, hanivutii mume wangu. Wajua, kila wanasema maulama, hakuna mwanaume mbaya duniani na hakuna mwanamke mbaya duniani. Ukisema bwana mwanaume yule ni mbaya, ni mbaya kwa macho yako wewe dada yangu, kuna mamia wanamuona ni handsome. Na ukisema mwanamke yule ni mbaya, si mzuri, ni mbaya kwa macho yako, kuna mamia wanamuona beautiful. Sasa bibie huyu ameolewa, ameishi na mume, lakini anaona kama mume wake hana mapenzi na mume wake ya dhati. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia njoo nikufanyie ruqya utakuwa umerogwa wewe, hakusema. Amejua tu kwamba mapenzi kwenye nafsi imeisha, mapenzi yameisha katika nafsi. Akamwambia atarudina alaihi hadiqata, Mume wako mahari aliyokupa amekupa bustani, kampa shamba mjini pale Madina, uko tayari kumrejeshea shamba lake? Akasema naam ya Rasulullah. Akamwambia mrejeshee shamba lake. Kisha Mtume akamwambia talliqha talqa, umwache talaka moja. Kisha akamwamrisha yule mwanamke akae eda kwa hedhi moja. Akipata hedhi mara moja imetosha. Mwanamke wangapi akasha? Watano. Kwa hiyo mwanamke watano ni yule anayetakiwa kukaa eda kwa kuhisabu hedhi ngapi? Hedhi moja tu. Ni nani huyo? Aliyejivua, aliyejikhului katika ndoa. Na wanaume, mke wako akikwambia bwana, unajua sasa hivi mimi sina mapenzi na wewe, yani moyoni umeisha kabisa, shekhe, haraka sana muache, usimng'ang'anie. Ushahidi si huyu Mama Maryam kamwambia Mtume Rasulullah, sina mapenzi kabisa na mme wangu, hana matatizo kwenye dini, hana mapungufu katika dini wala katika tabia, naogopa nikiendelea kuishi naye nitakufuru. Mtume kamwambia rejesha mahari, shamba alilokupa. Kisha akamwambia yule mwanaume pokea shamba lako, umwache talaka moja. Akamwamrisha yule mwanamke akae eda kwa hedhi moja. Huyu ni mwanamke wa tano. Mwanamke wa sita ni mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa na kadhi. Umemsumbua, kakupeleka kwa chief kadhi. Chief kadhi akasikiliza kesi, kisha akatoa hukumu kwamba navunja hii ndoa. Kadhi akishavunja ndoa kwa mujibu wa sharia, ndoa ile inahesabika tayari imeshavunjika. Mwanamke anatakiwa akae eda sasa muda gani? Ulama wanasema na yeye pia anatakiwa akae eda hedhi moja. Kwa hiyo wanawake wanaokaa eda kwa kuhesabu hedhi moja tu wako wangapi? Wawili. Anayejivua mwenyewe kwenye ndoa na yule ambaye ndoa yake imevunjwa na nani? Na kadhi. Hawajui ya wakina mama wengi wao, kazi yao kukimbia kwa chief kadhi, nakwenda kwa chief kadhi, shakuchoka mimi. Kula kienda kadhi kishavunja ndoa, alhamdulillah, anakaa zake miezi mitatu ndani. Mama, sio miezi mitatu, ni hedhi moja tu. Ndivyo walivyosema maulama. Hawa ni wanawake sita. Niongezee mwanamke wa saba, imraatul mafqud, mwanamke ambaye mume wake amepotea kitambo, humpati kwa simu, hujui yuko wapi, hujui yuko hai ameshakufa. Atafanyaje? Atakaa vipi eda? Kuna khilafu kubwa baina ya maulama. Mwanamke akipotelewa na mume wake atafanyaje? Umemtafuta kwa namna zote, masiku yamekatika, miezi yanakatika, miaka inakatika, huwezi kukaa hivi hivi, inabidi urudi kwa kadhi. Na kuna ikhtilaf baina ya maulama, wako waliosema atakaa eda miaka 7, wako waliosema hapana, atakaa eda miaka 4. Na waliosema atakaa eda miaka 4 wamechukua kutoka kwa hukumu ya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah.
Mama mmoja alikuja kwa Saidina Umar radhiyallahu anhu wa ardah, akamwambia Rasulullah, ya Amira almu'minin, mume wangu amepotea, na kwa kuwa mume wangu amepotea muda mrefu, akahukumu Saidina Umar radhiyallahu anhu asubiri miaka 4. Alipomaliza miaka 4 akamwambia aongeze eda ya miezi 4 na siku 10, kiasan kwamba pengine amekufa. Alipofanya hivyo, mwanamke amemaliza eda zote. Subhanallah, mwanamke akaolewa. Sikizeni vizuri jamani, chikisa. Akaolewa. Baada ya kuolewa tu mume wake ndio anarudi, kama vile kafanya kusudi vile. Mume wake ndiyo amerudi. Katika kurudi kwake, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamkemea sana, akamsema sana, mtu anakaa muda mrefu kiasi hichi kukaa mbali na mke wake. Kisha yule bwana akasema, ya Amira al-Mu'minin, mimi kilichonikuta nilitekwa na majini. Majini wamemteka, mashayatini wamemteka. Kwa hiyo nilikuwa naishi nao na kula vyakula vyao miaka yote. Sasa umetoka vipi wewe? Anasema imetokea vita baina ya majini wa Kiislamu na majini wa kikafiri, vita, jihad ya majini kwa majini. Majini wa Kiislamu wamewashinda majini wa kikafiri. Baadaye wakanipata mimi, wakaniambia wewe una shida gani? Nikamwambia hao waliniteka mimi, mimi ni binadamu kama mnavyoniona, lakini ni Muislamu mwenzenu. Wakanisaidia kunitoa wao, ndio nimerudi hapa. Wanasema baadhi ya maulama, Saidina Umar akamwambia, sasa kwa sababu udhuru wako ni udhuru ambayo inaingia akilini, wasemaje, tukurudishie mke au tumwambie yule bwana kupe mahari uoe bibi mwingine? Wewe ungefanyaje Sheikh? Namtaka bibi yangu, namtaka mke wangu. Kuna riwaya inasema yule bwana akasema tu wache tuendelee naye, akampa mahari yeye, akaenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini hizi sheria, hizi ahkam, ndugu zangu, ni ahkam hasasa jiddan. Miongoni mwa ahkamu hizo kuna hukmu ya imraatul mafqud, na kuna ikhtilaf kubwa baina ya maulama katika hilo, na kauli nilizotaja mimi ni chache, lakini kauli ziko nyingi. Kwa hiyo nimeamua kuleta mada hii maksudi kuambia kina mama, akina mama, eda zenu hazifanani. Hapa tumepata kuna eda ya mwanamke atakaa mpaka ajifungue. Eda ya mwanamke gani huyo? Mjamzito, eh? Tukaja tukasema kuna eda ya miezi 4 na siku 10. Ni eda gani hiyo? Yule aliyofiliwa na mme wake, sio? Tukasema kuna eda ya kukaa miezi 3. Ni eda gani hiyo? Ya mwanamke aliyeachwa hali ya kuwa hapati hedhi. Tukasema kuna eda ya kukaa hedhi 3. Ni eda gani hiyo? Eda ya mwanamke atakayeachwa hali ya kuwa anapata siku zake, anapata hedhi. Tukasema kuna wanawake wawili wanapaswa wakae eda hedhi moja. Nana nani hawa? Aliyejivua katika ndoa na yule ambaye chief kadhi kafanyaje?
Ameivunja ile ndoa. Na huyu mwanamke aliyepotelewa na mume wake kwa muda mrefu atakwenda kwa kadhi, atamhukumia kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kwa kumalizia, talaka katika Uislamu ziko aina mbili, au bainuna ziko mbili. Kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Nini maana yake? Kuna utengano mdogo na kuna utengano mkubwa. Mwanamke akiachwa kwa talaka moja, mcha Mungu akiachwa kwa talaka moja, mume anayo chance ya kumrejea au hana? Anayo chance. Hii inaitwa talaka rejea, at-talaqu raj'i. Ukimwacha mke wako talaka rejea, lazima akae eda kwenye nyumba yako. Siku hizi nyinyi wanaume mkishaachana na wake zenu mnatimuana. Unajua kutimua? Mnatimuana kama wezi. Ondoka, chukua virago vyako, ondoka. Qur'an nasema fattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin, mwogopeni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe wake zenu katika majumba yao. Wakati gani? Wakati wanatumikia eda ya talaka rejea. Wala yakhrujna, na wala wanawake wenyewe wasitoke. Mwanamke ukiachwa talaka moja na mme wako au talaka mbili, bado una fursa. Usiseme naenda kwetu, mimi na kwetu sina shida, siwezi kujipendekeza. Usiseme. Hama room, lala kwenye room ya watoto, we na yeye mmeachana mpaka eda iishe. Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, wanaume, ikibidi kuacha wake zenu, nyinyi wanaume, nyinyi kina Akasha, kina mcha Mungu, ikitokea mkaacha mke, sheria inasema usimpe talaka tatu. Maana siku hizi wanaume anakwambia talaka tatu hizi ni za kwako, hizi tatu zingine za baba yako, tatu zingine hizi za bibi yako, tatu zingine mpelekee babu yako kijijini. Wewe una akili? Wewe una akili? Wewe umeoa famili nzima. Ikibidi kuacha, toa talaka moja, ni sunna hiyo. Tatu nakupa tatu, hii ni haram kutoa talaka tatu kwa pamoja. Na maulama wameikhtilafiana, wako jumhuri wanasema ukitoa tatu ni tatu kweli. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ukitoa tatu inahesabiwa kuwa ni moja. Na mimi siku zote hii ndio ambayo nafuata, kwa sababu hii ina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihisabu talaka tatu kwa pamoja, alikuwa akihesabu kuwa ni moja. Na Abu Bakar pia alikuwa akihesabu talaka tatu za pamoja kuwa ni moja. Umar na yeye katika ukhalifa wake miaka miwili ya kwanza alikuwa akihesabu tatu kuwa moja. Baadaye Umar akaona wanaume wanachezea talaka na wanachezea sheria, ngoja tuwawekee sheria maalum. Na Umar radhiallahu anhu hajakosea kufanya hivyo. Umar amepewa go ahead na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fuateni sunna zangu na sunna ya makhalifa wangu wanne. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza au kuchapia ni mapungufu ya kibinadamu. Niseme subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaiki. Sasa sijui Muhammad, time ya kwenda kule ishafika?
Time imefika, lakini kuna maswali tutachukua
Time imefika na tunakwenda kwenye harusi.
inshallah, maswali mawili kwa fursa.
Haya, uliza maswali matatu ya haraka kwa ajili ya kuwapa fursa kina mama.
Swali la kwanza wanauliza, ukiwa umefiliwa na hauna mtu wa kutoka, wewe ndio uko peke yako nyumbani na mume kafariki, sasa eda yako, je, utaruhusiwa kutoka kwenda kufanya kazi ama utabakia ndani ya nyumba tu siku zote mpaka ile miezi 4 ikwishe?
Mwanamke ikiwa amefiliwa na mume Alafu hana mtu wa kumletea chakula, hana mtu wa kusimamia nyumba yake, hana ndugu, hana mtu yoyote, labda ndugu wako mbali, akikaa ndani atakufa na njaa. Sheria itamruhusu kutoka kwa dharura, kwa kujisitiri, kwa kujiheshimu, bila kupaka wanja, bila kupaka perfume, bila kuvaa mavazi ya kung'ang'aa, kwa dharura. Naam, wallahu a'lam.
Swali lingine anauliza, mbona ni wanaume ndio wanafaa kutoa talaka na sio wanawake?
Mbona wanaume tu wanafaa kutoa talaka na sio wanawake? Jawabu, mbona wanaume ndio wanaooa na wanawake hawaowi, wanaolewa? Kwa kuwa mwanaume yeye ndio anaoa na yeye ndio anamiliki talaka, kama ambavyo mwanamke anaolewa haowi, basi kwenye kuacha anaachwa, haachi yeye. Naam.
Jazakallahu khairan. Tutachukua maswali mawili nje ya mada, Sheikh.
Naam.
Anauliza, mwanamke ambaye kwamba yuswali nyumbani anaruhusiwa kuswali swala za kablia na baadia, na je, anaruhusiwa kufanya ikama au la?
Anaruhusiwa kuswali nini ya mwisho?
Swali sunna za kablia nyumbani, kama ile kablia sunna za dhuhuri na baadia, yeye yuko nyumbani anaruhusiwa kuswali, na je, anaruhusiwa pa kukimu swala ikiwa ni swali nyumbani kwake mwenyewe?
Na baadia. Mwanamke anaruhusiwa kuswali kablia na baadia akiwa nyumbani kwake. Hizi salatu rawatib ambazo ziko rakaa 12 haziwahusu wanaume tu na hazihusu mpaka uwe msikitini, bali Mtume alikuwa anapenda kuswali swala za sunna nyumbani kwake. Kwa hiyo swalini kablia na baadia nyumbani kwenu. Ama kuhusu kukimu sala kwa mwanamke, kuna ikhtilaf baina ya maulama. Wako waliosema kuwa mwanamke hana adhana na hana iqama. Naam.
Swali lingine tumalizie inshallah. Anauliza masala ya khitma, anataka kujua uharamu wake ni nini na kama inafaa dalili zake ambazo inaruhusu mtu kumfanyia mtu wake khitma anapofariki.
Khitma maana yake kumsomea Qur'ani maiti atakapofariki. Maulama wameikhtilafiana katika hili. Wako ambao wamesema unaweza kumsomea Qur'ani maiti na thawabu zake zitamfikia, na wako waliosema haifai kumsomea na thawabu hazimfikii. Katika maulama waliokataa ni Alimamu Shafi'i rahimahullah. Ukienda katika Tafsiru al-Qur'an al-Azim, tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 4, tafsiri ya Suratu An-Najmi, Al-Imamu Shafi'i yeye anasema kwamba hii Mtume hakufanya, na laiti ingelikuwa ni kitu cha kheri wangetutangulia wao kufanya. Kuna ikhtilaf katika hili. Sheikh Al-Albani rahimahullah yeye anasema mtoto aweza kumsomea baba yake na mama yake Qur'ani. Kwa nini? Allah anasema wa laysa lilinsani illa ma sa'a, na Mtume anasema wa inna waladahu min kasbihi, na mtoto ni chumo la mtoto, chumo la mzazi. Kuna ikhtilaf baina ya wanawachuoni katika hilo. Mimi binafsi kauli ninayofuata kumsomea Qur'ani maiti haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Jazakumullah khair.
Sheikh, tunasema jazakallahu khairan, barakallahu fi ilmikum.
Allah ibarik fik.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.